Hello, mambo vipi? Habari za jioni, karibuni sana kwenye video hii ya leo. Kuna mambo makubwa mawili. La kwanza, kuna content ya dada ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kwenda kazini na amekuja anatamani sana apewe level ya smart dada. Okay? Background yake amesoma sheria, amemaliza sheria yake, amekuja mtaani, nafikiri hajapata kazi, ndio maana amekuja huku Wadada Center kwa sababu degree yake ya sheria haijampa ajira. Kwa hiyo ameamua kujiongeza aje Wadada Center kwa ajili ya kutafuta mtaji. Hakuna ubaya, lakini Wadada Center tunasema ili uweze kulipwa vizuri, upate hiyo mishahara ya smart dada 300,000, 500,000, inabidi uongeze thamani, uweze kujifunza namna ya kufanya hizi kazi vizuri. Yaani usije hapa na mtazamo kwamba utafanya kawaida au kwa sababu una cheti chako cha sheria basi ndio upate smart dada au professional. No, lazima pia kama ulivyoweza kutoka na ukaenda ukasomea taaluma fulani, ujuzi fulani, hata hii taaluma ya kazi za nyumbani, kwenye hizi kazi za nyumbani lazima uje na hiyo njaa na kiu na shauku ya kwamba kama unataka kulipwa vizuri au unataka kulipwa zaidi, uwe na hiyo kiu ya kutaka kufanya kwa ubora. Sasa utaiona hiyo video ina message kubwa sana kwamba mtu ameshasoma sheria na sheria yake haijampa ajira, ameona fursa ya sehemu ambayo anaweza kukusanya mtaji kwa sababu ana malengo ya kuanzisha biashara. Sasa hivi ameshifti, anataka kuanzisha biashara which is good. Anaanzisha biashara ya urembo ya saluni ya ni kitu kizuri, ni idea nzuri kabisa, lakini amesoma sheria alafu anatafuta mtaji kwenye kazi ambayo hajaisomea wala hana mpango wa kuongeza maarifa kwenye hiyo kazi, lakini anataka hiyo kazi impe hela, tena impe hela nyingi, imlipe smart 300,000. Akitoka hapo aende akasomee saluni, yaani aende akapate ujuzi wa saluni ambao atasomea, atalipa ada, atapata mafunzo maalumu ya masuala ya saluni. Sasa mi najiuliza, kwani hii kazi ya nyumbani ambayo mnataka kupata hela, yani mnakuja kwa ajili ya kukusanya mtaji kupitia kazi za nyumbani, kwani haihitaji ubora? Kwani haihitaji taaluma? Haihitaji utaalamu? Ehe. Kwa hiyo hilo ndio somo langu kupitia yani live ya leo kwamba kitu ambacho unataka kikupe hela lazima ukifanye kwa ubora. Okay? Yaani usibaki tu na fikra hasa hao nyinyi ambao mnakuja kwenye mradi wa Wadada Center wa kudhani kwamba kazi za ndani tu nitajifanyia tu ovyo ovyo na nitalipwa vizuri. Hapana, wengi mnakuja na hiyo mentality kwamba upewe tu mishahara ya 500,000, 300,000, lakini we mwenyewe huna njaa yoyote ya kusema kwamba hii kazi nataka niifanye kwa kiwango kinachotakiwa. Wengi mnataka tu mpate kazi mlipwe vizuri. Sasa nimeweka ni video ndefu alifanya hiyo content ni Akila na huyu dada Dorcas, lakini nimekata hicho kipengele cha dakika 2 karibia dakika 3, nikasema hiki nataka yani nipasisitize. Kama unaweza ukaenda kusoma sheria miaka sijui minne mitatu ukapata cheti ambacho hata hakijakupa ajira na ulitumia pesa nyingi, why usiingie kwenye kozi ambayo ukajifunza kupika? Kwanza mna smartphone ambazo zinaweza zikawasaidia kupata maarifa mengi kweli. Yaani unaweza ukajifunza kufanya kazi za ndani kutumia tu smartphone yako, lakini wengi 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 hawana hiyo njaa. Ukikuta dada ambaye anafanya kazi za nyumbani kama ajira, kama kazi inayompa kipato, yaani ukimkuta kwenye mtandao utakuta anafuatilia vitu vya kipuuzi, vitu vya kijinga, umbea, vichekesho, sijui hizo tamthilia na vitu vingine, yani ambavyo haviongezi tija yoyote kwenye ile kazi ambayo anaifanya. So jamani, unataka hela, kile kitu ambacho kinakuingizia hela kwa wakati huo, hebu jaribu kukifanya kwa ubora ili kiweze kukupa tija zaidi. Okay? Kama una vitu vyako baadaye unataka kuja kuvisomea, no problem. Hata kama tayari ulishasoma karia nyingine ambayo haijakupa ajira, haimaanishi umetoka bure kabisa. Mtu ambaye umesoma sheria ni mtu ambaye una common sense, ni mtu ambaye una uwezo wa kufikiri mkubwa kuliko mtu ambaye hajaenda shule. Kwa hiyo basi ufikiri pia na kazi ambayo inakusaidia sasa hivi. Usifikiri tu kuhusu hiyo taaluma yako ambayo umeipata haijakupa kazi, au Sasa ndoto ambayo umekuwa nayo baada ya kwamba sijapata kazi kupitia taaluma nilosomea, sasa nataka nikaanzishe biashara fulani. Sawa, lakini katika ili uweze kuanzisha hiyo biashara kuna hii kitu ambayo sasa hivi ndio unaifanya, ndio unayotegemea ikupe mtaji, ikupe pa kuanzia. Hii nayo unatakiwa uwekeze nguvu katika kuifanya, unatakiwa uwekeze kuifanya kwa ubora. Kwa hiyo hiyo ndio gap kubwa ambayo naiona kwa wasichana ambao wanakuja kutafuta kazi hizi, wanataka walipwe vizuri, lakini hawako tayari kuwekeza kujifunza kwa, yani ile kwa njia ya kutaka kufanya kwa ubora. Wengi bado wanafanya kwa kawaida, wanafanya kawaida sana, alafu wanataka hela nyingi sana. Hicho kitu hakiwezekani. Haya, video nyingine ambayo nimeiweka ni ya dada ambaye alikuja kwa ajili ya kuomba kazi kama wadada wengine wanavyofanya. Wanakuja hapa wanapitia prosesi zetu. Hakuna dada ambaye hapiti kwenye prosesi. Prosesi zetu zote waliopita hapa wanazijua. Lazima upewe mkataba wetu usome na uulizwe maswali kama umeelewa na useme mwenyewe kama umeridhia. Sasa huyu dada amepita kwenye hizo process, amefika kazini, anamwambia bosi wake hakupitia mkataba, sijui hakupewa mkataba, yani anaanza kujitoa fahamu kana kwamba yani tulimpa kazi kienyeji yenyeji. Sisi hatufanyi hivyo, hatufanyi hivyo. Nimeiweka na nikaiandikia kabisa onyo. Okay, hiyo video iko nyuma wakati tunaongea interview ya kawaida kama dada mwingine ambaye alikuja hapa kwa ajili ya kupata kazi, lakini leo nimeirudia makusudi kwa sababu amekaa kazini wiki moja, ameongea uongo mwingi sana. Yani huo uongo, yani kusema kwamba unaweza ukaenda kazini na mkataba uliotia saini alafu ukasema hujui, eh? Ukaanza malalamiko mengi, kwanza dhamana, sijui hela yangu inaenda kituoni kwa ajili ya dhamana. Hivyo vitu uliambiwa, ulielekezwa, ukaambiwa lazima huu mkataba uwekee kishika uchumba, lazima uwekee dhamana kama uko tayari ufanye kazi na sisi, kama hauko tayari basi. Umekubali, unafika kazini unaanza kuongea. Na hichi kitu wadada wengi wanafanya sana, kujiongelesha ongelesha wakifika kwa mabosi, oh, dhamana yangu inaenda kule, yani wanakuwa sasa kama hawataki. Wamesaini mkataba vizuri kabisa, na hii ni kwa ajili ya kuwalinda hao mabosi mnaowalalamikia, kwa sababu wao walishachoka hiyo biashara ya analetewa dada, anakaa siku mbili tatu, anakaa miezi kadhaa, akishapata mishahara yake miwili mitatu, huyo amekimbia. Kwa hiyo tumeweka huo kama ulinzi kwa hao mabosi, lakini mtu anafika pale anaanza kujifanya kama vile hakuelewa mkataba. Kwa hiyo anaanza kusema mi kwanza hela zangu zinaenda kule. Hela zako zinaenda kule, lakini si umesaini mkataba, na hizo hela zako zinakuja huku kwa sababu ya kulinda huo mkataba, kwa sababu wengi mnakuwa sio waaminifu, wengi mnasaini mikataba alafu baadaye mnaigeuka. Kwa hiyo unapokwenda kazini unakaa zako kidogo, unaondoka. Anayeingia hasara ni sisi na bosi pia anapata hasara kwa sababu anakuwa na anatuona sisi ni waongo, kwa sababu anakuwa amepewa mkataba ambao ni kama yani ni kama utapeli. Dada anakaa mwaka alafu mwaka ukai, we unaondoka, unaanza kuzusha mambo yako ya uongo uongo, sijui nimefiwa, sijui nauguliwa, sijui nimepata nini, masababu mnayo 800,000, mnaondoka. Sasa kwa sababu sisi tumeweza kujua mbinu ya kuendelea kuwachuja, kwa sababu sisi tunasema yule ambaye yuko radhi, kama ni mtu mwema ambaye ana nia dhamira nzuri, hawezi kushindwa kufanya kazi na sisi kwa sababu ya hiyo dhamana, kwa sababu anajua hii ni pesa yake. Kama mtu anajua kabisa mimi nitapambana vyovyote itakavyokuwa nimalize mkataba wangu, na wanamaliza. Na hapa tumekuwa tunawaletea content za watu waliomaliza mikataba yao. Kwa hiyo wapo watu ambao wanamaliza mikataba yao, wana process dhamana zao, wanapata hela zao, wanarudishiwa hela zao. Lakini wale ambao ndio matapeli, ambao wanataka kutumia watu, kutumia wenzao, waje hapa kwenye kituo chetu tuwape accommodation, halipi hata shilingi 100, ale alale, afanyiwe training. Bado kama huyu alienda Tanga, amepewa na nauli ya kusafiri kwenda Tanga kwa ajili ya kwenda kazini. Mtu kama huyo amefika, kwanza ni jeuri, okay? Ameonyesha ujeuri wa hali ya juu, majibu mabovu ya ovyo kwa bosi wake. Mbali na hivyo, kujilalamisha kama vile mkataba haujui. Jamani, acheni huo utapeli. Kwa hiyo sasa hivi ukileta huo uhuni huo, mimi nitakurudisha hapa na niweke content yako ambayo ulifanya ukijifanya we ni mwema, kumbe ni mbwa mwitu. Unajifanya ni mwema, unaongea kama malaika, ehe, kama binadamu vile, okay? Na sisi tunaamini kwamba huyu mtu ni mwema, ana shida, kwa sababu dhamira yetu ni kuwasaidia wenye shida.
Ni kuwasaidia watu ambao kweli wana uhitaji wa kazi wakafanye kazi ili waweze kujipatia kipato, waweze kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo unapokuja hapa ukionyesha wema, ukiwa umevaa ngozi yako ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Utakapoenda kufanya kitu chochote kile ambacho sio, kuanzia hizo tabia mbaya, tabia mbovu, okay, za uongo uongo, unakwenda kudanganya eti mkataba huujui au kuusoma na kujifanya kwamba yeye dhamana yangu inaenda kule, inaenda kule. Ndiyo inaenda kule kwa sababu umesaini mkataba, umesaini. Yani huwezi kugeuza vitu wakati wewe mwenyewe umesharidhia utaratibu wetu na umeshafikishwa kazini. Kwenda kujilizaliza kwa bosi wako ni kwenda kujichoresha na kujianika na kuonyesha ujinga wako na upumbavu wako, kwa sababu unasaini kitu ambacho baadaye unajaribu kuonyesha kwamba vile kama vile ulilazimishwa. Sisi hatumlazimishi mtu yoyote. Okay? Hakuna tunayemlazimisha. Kila anayekuja hapa anakuja kwa hiari yake, anapewa utaratibu wetu kwa hiari yake na anakubali kuingia mikataba yetu kusaini, na ndio maana sisi hatufanyi kazi na watoto wadogo. Watu ambao tunafanya nao kazi ni watu waliotimiza miaka 18 na kuendelea, tena awe anajua kusoma na kuandika. Wapo wadada wengi ambao wamekosa kazi kupitia mradi wetu ambao hawajui kusoma na kuandika, na hii yote ni kwa sababu ya hicho kipengele cha mkataba. Imagine huyu dada angekuwa hajui kusoma na kuandika, yani sijui ingekuwaje? Okay, kwa sababu kafika kwa bosi wake akaanza kumwambia kwamba mi nimefika tu pale nikavalishwa uniform za kituo, basi mi mkataba siujui wala sijapita kwenye mkataba. Lakini uzuri ni bosi mzoefu. Huyo bosi ni mtu ambaye anatujua, ni mtu ambaye alishachukua huduma sio mara ya kwanza, akajua tu yule dada ni muongo. Kwa hiyo bosi akafanya mawasiliano na sisi kwa ajili ya kutupa hizo update za mambo yaliyokuwa yanaendelea. Mwisho wa siku leo ndio kaishia tu katoroka, wanaamka asubuhi dada hayupo. Hizo ni tabia mbaya sana, ni tabia mbaya yani. Nimeiposti makusudi na nimeiwekea neno kali kabisa, onyo. Jamani, hatutaki kwenye hichi kituo watu ambao mna tabia za kishetani, watu ambao mnataka kutuharibia sifa yetu, mnataka kutuharibia picha yetu ambayo tunaijenga kwenye jamii. Sisi tuko hapa kuwainua, kuwasaidia nyinyi ambao nyinyi wenyewe hamwezi kwenda kuomba hizo kazi mkapata kwa mishahara mnayoipata kupitia sisi. Tumetengeneza brandi ya kuaminika na watu wanatuamini na tunawaelekeza namna ya kwenda kufanya kazi vizuri. Sasa msijaribu kuharibu hizo jitihada kwa sababu ya sifa zenu za kishetani. Of course najua shetani hajawahi kushinda, anashindwa siku zote, na ndio maana mambo yanavyotokea kama haya tukija kuyaweka, weka kule mezani eh, weka kule na nani, akina Lincoln si wanaenda kulala eh? Mi bado niko live, kwa hiyo ndio maana nikakwambia uandae uweke pale ili wao wachukue kwa ajili ya kujiandaa kwenda kupumzika, yeah. Kwa hiyo jamani, sina nia yangu ni njema, ni njema nzuri ya kuwasaidia wadada, lakini naomba msiniharibie. Yeyote atakayejaribu kutaka kuharibu nia njema nilionayo na kituo chetu, sisi tutakuanika tu. Ndo kama nilivyoweka hiyo content ambayo huyu dada tuliongea naye vizuri, wewe msikilize. Hauwezi kujua kama huyu dada ana tabia hizo za kishetani ambazo ameenda kuzionyesha kwa bosi wake, na ni ndani ya wiki moja, ndani ya kakaa tu wiki moja. Yaani leo ni alikuwa anatimiza wiki nafikiri siku ya nane toka amefika kazini. Imagine amekuja hapa, amekula, amelala, amefanyiwa training, amepewa nauli ya kutoka hapa kwenda kazini Tanga, lakini hajajali. Yeye amefika kule ni kuanza kutuongelea vibaya, hey, sijui na yule shefu kaondoka, sijui kitu gani, hey, wadada wanaondoka. Sasa wanaondoka kwa tabia zao chafu. Mtu yoyote anayekuja hapa ambaye ana kona kona hawezi kukaa. Yaani hapa lazima giza na nuru havikai pamoja, maji na mafuta havikai pamoja. Ukija hapa na mambo yako ambayo yamepindapinda, wewe lazima tutajitenga. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefika ameanza kuongea majungu, maneno mabaya, kujaribu kutuonyesha sisi ni watu wabaya. Imagine pamoja na yani kumsaidia, tumemwonyesha upendo, tumekaa naye vizuri, tumemwelekeza namna ya kwenda kufanya kazi vizuri eh? Lakini hili naloelezea ni muhimu zaidi kuliko swali lako Kwa hiyo naomba tafadhali usije hapa na ukanipangia. Nitasoma meseji zenu muda ambao mimi nitakuwa nimemaliza kuelezea jambo la muhimu, kwa sababu mnakaa hapa, mnakuja hapa, mnaangalia hizi content zetu, lazima niwaelimishe. Kwa hiyo usione ninachofanya ni kitu cha kipuuzi. Nimesema nimeposti video ya mdada ambaye amekuja hapa kutuharibia CV, kutuharibia picha. Kwa hiyo sikiliza, kama unaona haina maana kwako, sepa. Kama unaweza kukaa kutulia, uvumilie, uache kwanza nitoe tangazo nalolitoa, then kaa kwa utulivu. Tafadhali naomba, mnapenda kupandia watu kichwani. Jibu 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 jibu. Ili nilokuja kuliongelea halina maana. Mnakuja hapa mwisho wa siku mnaenda kutuharibia sifa, mnaenda kutuharibia brand. Kwa hiyo ndio msikilize matakataka yenu ambayo mnakuja kuyafanya kwenye kituo hiki. Huu ni mradi ambao tunauendesha kwa mfumo wa kimungu, sheria ambazo zinajulikana. Wewe umekuja umeambiwa sheria zetu ni hizi, umesema ndio, umesaini kwa mkono wako, hujashikiwa bunduki, hujalazimishwa. Unafika kazini unasema ah, mkataba wenyewe kwanza sijasoma. Sisi hatuajiri mtu yoyote ambaye hajui kusoma na kuandika. Sisi hatuajiri mtu yoyote ambaye yeye ni mtoto mdogo chini ya miaka 18, hatuajiri. Na huyu ni jitu zima, ukimwangalia huyo mdada ni jitu zima kabisa, alishazalishwa huko, alishatelekezwa, maisha amempiga, amekuja hapa. Fine, umekuja sehemu ambayo tunakutia moyo, tunakufundisha, tunakuelekeza na tunakupa kazi, alafu unafika kule unaanza kututangazia ubaya. Huo ni ushetani wa namna gani? Hizo tabia kwa kweli, naomba tafadhali, sitaki kuziona kwenye huu mradi, na nilisema na bado naendelea kusisitiza, utakapokuja na tabia zako chafu, sisi hapa kazi yetu ni kukuanika tu, ili wale watu ambao wanatuamini wajue kabisa sisi tuko clean, we are very clean. Ni dada mwenyewe ana tabia zake chafu, ni dada mwenyewe mwenye sifa mbaya, ni dada mwenyewe ambaye hana malezi mazuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nataka mkielewe, msije mnapenda sana kuwaongelea watu kwa ubaya, yule tapeli, yule tapeli yule. Lakini hapa tutajua tapeli nani. Wewe uliyekuja ukasaini mkataba wetu, ukakaa hapa ukala ukalala ukafundishwa ukapewa na hela ya kwenda kazini, alafu ukafika kule ukaanza kutupaka mavi, ukaanza kutuongelea ubaya ambao hata hatuna, unatuongelea vitu ambavyo havipo. Mwisho wa siku umeishia umetoroka. Hivyo mtu mzima ulilazimishwa kufanya kazi na sisi? Haya, umeona kwamba huwezi kuendelea na kazi, kwa nini usiage? Kwa nini usifuate utaratibu? Mkataba wetu una utaratibu pia wa kuondoka, kwamba piga simu tuambie, jamani, mimi hapa mliko nileta nisitaweza kufanya kazi. Tutakwambia sawa, fata, tufanye utaratibu wa kubadilisha, kupata bosi wako aweze kupatiwa mtu mwingine. Lakini alfajiri alfajiri naambiwa katoroka zake kaenda. Ukiambiwa umeiba, eh? Mbona mnapendaga kujitafutia matatizo? Mtu mwingine ambaye naye ana muda anataka kukomoa, anasema umeondoka nyumbani kwake umeiba. Utakataje hujaiba na wewe umeondoka bila kuaga? Na sisi mtu atakapo aidha umesingiziwa umeiba, umeiba kweli, sisi hiyo haijalishi, alimradi umeondoka kwa mfumo wa kijambazi wa kutoroka. Yani sisi tunakwenda sambamba na yule mwajiri mpaka upate adhabu unayostahili. Sema ndio hivyo, waajiri wengine wanajionea tu, ah, mimi bwana anaachia tu, ngoja nimwachie Mungu. Lakini mi napendaga wakutane na watu ambao pia watawafundisha adabu, kwa sababu wanasema asiyefunzwa na mamaye anafunzwa na ulimwengu. Kweli inahuzunisha na inakasirisha kwamba unamfanyia mtu kitu kizuri, lakini yeye anakulipa ubaya. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa nini mtu akufanyie, yani mtu akufanyie wema wewe ukamlipe ubaya? Na hicho ndicho kinachowazungusha kwenye umaskini. Ndio maana sheria za Mungu ni kamili, ni timilifu, zinasema kabisa usichotaka kufanyiwa usimfanyie mwenzako. Na nyinyi mko kwenye umaskini bado ndio unajitafuta, lakini bado unaendelea kujiongezea ubaya. Yaani katika utafutaji wako, badala utengeneze brandi nzuri, ukae na watu vizuri, wakuongelee vizuri, wewe ndio unaendelea kujipaka mavi, unakuwa ni mtu ambaye huaminiki. Sasa mtu atakuamini vipi tena? Umeshaonekana huko na matabia yako ya ajabu ajabu, eh? Inakuwaje? Unajaribia. Kwa hiyo kuna watu wengi wako kwenye umaskini, sio kwa sababu nyingine yoyote, tabia zao ndio zimewaweka hapo walipo. Watazunguka, mwisho watasema wamelogwa, wataenda kwa waganga, wataenda watamaliza makanisa, lakini tabia zao chafu, tabia zao ambazo hazina maadili mazuri, ambazo sio rafiki kwa wanadamu, ndio zinazowatesa. Hizo za kiburi, ujeuri, uongo, kusingizia watu vitu ambavyo hawana. Mwache na mkome na msije kwenye huu mradi.
Yaani mkiendelea kuja na mimi nitaendelea hivi hivi kuwanyoosha, nitaendelea kuwaanika, nitaendelea kuweka ukweli ili ijulikane. Okay, bosi wako ambaye tulikuwa tumemletea dada ajue kabisa sisi tulifanya kazi yetu, isipokuwa nyinyi mna matabia yenu mengine machafu ambayo mnayaficha, baadaye ndio mnakuja kuyaonyesha mkishafika kazini. Na sisi tunaambia waajiri, dada akionyesha tabia yote ya ajabu, we usimvumilie. Yaani usivumilie kabisa tabia ya mtu ambaye hana tabia nzuri, hana maadili mazuri. Ukiona tu dalili red flag, huyo ni wa kuondoa. Tuambie mapema, sisi tutakubadilishia. Haya jamani, hilo ndio nilitaka nianze na hii awareness, okay, ya kuendelea kusisitiza mradi huu ni mzuri sana, ni mradi ambao Mungu ametupa neema, neema ya kwamba sasa hivi tumeweza kuibadili jamii ambayo imeweza kuamini kwa wafanyakazi wa nyumbani, inawekeza. Mtu anakuwa tayari kulipa mtu 500,000, anamlipa mtu 300,000, anamlipa mtu 150,000. Jamani, 150,000 bado ni hela nyingi, ni hela nyingi sana. Huko nje huko watu wanalipwa hela ndogo sana kwenye kazi za ndani. Sasa hii ni neema, tusiichezee, tusiichezee na kuichukulia poa hata kidogo. Na mimi sitakuwa tayari nione mtu ambaye anataka kuja kuchezea fursa yetu. Hapana, mimi siwezi kukubali hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo ukija hapa na matabia yako mabovu, ndugu yangu, yatakuumiza mwenyewe. Okay. Haya, mafunzo ni muda gani madamu? Mafunzo gani? Mafunzo gani unaulizia? Tunapataje neema sister? Neema ipi? Tunaipataje neema sister? Sijui swali lako sijaelewa. Ehe, sijaelewa. Naomba utaipu vingine Jackie, type vizuri nielewe ulikuwa una maana gani. Kabisa dada Joyce, umefanya jambo jema, maana walioko nje ni sawa na walipo Tanzania tu. Okay, asante sana. Anastasia unasema hayo ya kazi. Mafunzo ya kazi. Ah, okay. E, mafunzo ya kazi hapa kwetu, si ndio? Sawa. Sasa labda kama unaulizia mafunzo ya kazi, sisi hapa training zetu inategemea, hazina muda maalum. Unapokuja tunakuangalia uwezo wako, okay? Tunaangalia wewe ni level gani. Professional ni mtu ambaye alisha invest, alishawekeza, akasoma, akasomea kitu either mapishi, malezi au usafi. Kwa hiyo huyu anapokuja hapa anakuja tayari kama mtaalamu, ni mtu ambaye alishaenda shule akasoma na alishafanya kazi. Kwa hiyo ana uzoefu na amesomea hicho kitu, na kama hajasomea ni mtu ambaye amefanya hizi kazi kwenye level za juu, sio kazi, sio kwenye uswahilini, yaani sio kwenye majumba tu. Si ulikuwa umeolewa na bwana wako ukawa unampikia miaka 10 20, basi ukija hapa unataka professional. Hapana, tunataka mtu ambaye amepata bahati ya kufanya kazi maybe kwenye hoteli kubwa kubwa hizi au amefanya kazi na international, watu ambao ni wa kimataifa ambao wamemfundisha vile vitu vya kitaalam, okay. Hao ndio tuna na wawe na reference, sio tu kuja kutuambia oh, nilifanya kazi na wazungu, nikafanya kazi sijui na mabalozi, nikafanya na mdomo. Ah, ah, uwe na reference pia ambazo zinaonyesha kwamba kweli ulifanya hiyo kazi na uliperform vizuri. Kwa hiyo hapo ndio tunaweza tukakutambua kama professional, okay. Smart kwa sababu ni watu ambao wana upeo mkubwa. Hawa huwa tunawareti smart kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kujiongeza na kujisimamia na kujiongoza. Kwa hiyo anakuwa ni smart kiasi kwamba anapokuja kwenye kazi za ndani ni rahisi sana kuweza kunavigate au kuendana na yale mazingira kwa haraka sana. Ana adapt haraka, anaweza akatumia nyenzo mbalimbali, akatumia mitandao, YouTube hizo nini, kujifunza vitu mbalimbali hata kama alikuwa havijui. Nishakuwa na wadada hapa, ukimwambia kitu fulani anaingia zake YouTube anakiangalia, anakwambia anajua kukifanya, na anaweza akakifanya vile vile, au hata kama atakikosea ni kidogo sana, na akikifanya mara moja mara mbili amekipatia. Hao ndio tunawaita smart, yaani ni mtu ambaye huhitaji kumsukuma, anajisukuma mwenyewe. Traditional Ni dada wale wa kawaida, hao wadada wa kawaida hao ambao mabosi kila siku wanagombana nao, dada wa siku hizi, wadada wa siku hizi, hao ndio traditional. Hata huyu hapa ambaye ameenda kufanya ujinga ujinga wake, huyu ndio hizo level za matraditional wasiokuwa wanajielewa. Walio wengi ndio hao wanakuwa hawajielewi. Tumewampa training vizuri, lakini ndio hivyo, yaani bado anabaki tu na akili zake fupi ndogo. Kwa hiyo wako traditional ambao wanajielewa, lakini walio wengi ni watu wa kuelekeza, ni watu wa kusimamia. Sasa katika kujiendeleza, okay, baada ya kugundua kwamba kuna umuhimu wa kuwasaidia maarifa, sisi tulichokifanya kwanza, wakija hapa ndio tunawafanyia hizo training, lakini training haibadilishi level ya mtu kwa muda mchache ambao wanakaa. Muda ambao wanakaa hapa hauna muda maalum kwamba mtu atakaa wiki au wiki mbili. Tunaangalia na tabia ya mtu, tunaangalia na ile dhamira ya mtu, tunaangalia na utayari wa mtu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kukaa hata wiki 4 au mpaka wiki 6 mtu anaweza kukaa kituoni, inategemea na yeye ana kesi gani. Yaani kila mtu tunamwangalia yeye binafsi, yeye kama yeye. Lakini kuna mwingine anaweza kukaa wiki, wiki 2, tukamwona anafaa kwenda kazini kulingana na level yake. Sasa ukitaka kuongeza maarifa lazima upate awareness, lazima upate ule uelewa wa ziada. Uelewa tunaotoa hapa ni ule general, lakini kuna hii nyenzo ambayo ni kwa wale wanaotaka sasa wajiongeze, yani wako serious. Sijui nisemeje. Yani kuna watu wanaokuja hapa wanakaa kwenye zile training za jumla, wengi ni wataka hela tu. Yani ni mtu ambaye yeye anakuja hela mbele, hana nia sana ya kutaka kufanya kwa ubora. Kwa hiyo sisi tunawapima kwa sababu wamesikia kule kwenye Wiskiria mishahara 500,000, 300,000, laki na nusu, mbio wanakuja. Kwa hiyo wanachokuja wao ni hela, yani wanakuja kihela hela, anachotaka ni hela. Wasichokijua hela inapatikana kwa kutoa thamani. Sasa yule atakayegundua mmoja mmoja, atakayegundua kwamba pesa, siri ya kupata pesa ni kutoa thamani kubwa, huyo sasa ndio anaenda hatua ya ziada ya kusema unajua nini, ngoja mi nipate maarifa. Kwa sababu ukipata maarifa unapata mwanga. Neno la Mungu linatumia taa, okay, nuru. Unaweka nuru kichwani. Ukishaweka nuru kichwani, yani ni ile kwamba unapata awareness kwamba oh, kumbe mahitaji ya waajiri ni haya ambayo ndio tumekuwekea huku. Haya ni mahitaji ya waajiri wetu tuliofanya research kwa zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo ukijua ni jambo moja, maana kujua ni jambo moja, na haimaanishi ukishasoma hii ukapata hiyo awareness ndio umekuwa professional. No, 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 no. Nao unaingia kwenye hatua ya pili ya kuweka nia na dhamira ya ndani kwamba hii awareness niliyoipata sasa ninakwenda kuifanyia kazi, kwamba piga ua garagaza, mimi nataka nifanye kazi hizi kitaaluma, nataka nifanye hizi kazi kwa level ya juu. Kwa hiyo nitafanyaje? Nitajifunza. Kwa hiyo nitaanza kujifunza jinsi ya kupika vitu mbalimbali, kama ni vitafunwa vya asubuhi, piga ua lazima nijue vitafunio, kupika vitafunwa vizuri. Yaani kupika vizuri, sio kubunda buku. Mtu anakwambia najua kupika chapati, lakini hiyo chapati ni kaukau, ukiivunja inakunjika kama mkate wa Yesu. Yani mtu aseme nataka nijue kupika chapati laini ambayo inaweza kukaa wiki nzima na bado ikabaki laini. Kwa hiyo hiyo dhamira, ukiweka hiyo dhamira, nakwambia chapati utajua kuipika tu. Yaani piga ua garagaza, utajua, utatafuta namna ya kujua kuipika hiyo chapati. Kwa hiyo unaenda kwenye hiyo hatua sasa ya kujenga shauku na kiu ya kufanyia kazi yale uliyojifunza humu, na unafanya uamuzi kabisa kwamba mimi sitakuwa tena dada wa kawaida. Kwa sababu gani? Maarifa unayo kichwani, umeshajua kwenye malezi ya watoto watu hawataki tu watu ambao wanakaa na watoto wao ili mradi wameshinda na mtu nyumbani. Hapana, mtu anataka mtu ambaye anaweza, anajua, amejifunza hatua za ukuaji wa mtoto, anajua huyu mtoto nilionaye ni wa umri gani, vitu gani ni vizuri kwake, michezo gani tumwandalie, vyakula gani ale, vitabu gani asome. Yani hivyo vitu kichwani unakuwa unavijua, na unapokuwa na yule mtoto unajaribu kutengeneza zile activity za kufanya naye. Mbona haya mambo ni rahisi? Ni marahisi. Ukija kwenye vyakula unajua mtu hataki tu upike ili mradi yale ashibe. Sasa hivi kuna magonjwa yanayotokana na mtindo wa maisha ambao ni wa kula kula ovyo, mavyakula ambayo hayana virutubisho vyote.
Kwa hiyo unajua kabisa kama niko na bosi wangu, mimi lazima nijitahidi kujifunza kupika vyakula ambavyo vina virutubisho vyote, okay? Na unajifunza hivyo vyakula kwa sababu ni rahisi, kama nilivyosema, yani ukiwa tu tayari unajua nini unachotakiwa kufanya, utatafuta njia namna ya kufanya hivyo vitu. So ukiweka hiyo dhamira, ukiweka hiyo nia na ukaanza kufanyia kazi, maana yake good night, unaenda kulala. Haya, chakula matunda. Haya, nini? Haya. Haya, kwa hiyo sasa hapo nikimalizia kuzungumzia wewe ambaye ulikuwa unauliza ni muda gani kujifunza na ni nini, unahitaji time. Kwa hiyo huwa nawaambia mtu ambaye anakuja kama traditional dada, ukiwa na huu mwongozo alafu ukafanya hizo hatua, ukafuata hizo hatua ambazo nimekuelekeza, okay? Kwanza unapata awareness, that is number one, ili uweze kuweka mwanga kwenye kichwa chako cha kujua ni kitu gani unatarajiwa kufanya kama unataka kufanya kazi kitaalamu. And then unaingia kwenye ile hatua ya utakuwa unafanya kitaalamu, yani kwa makusudi, sio tu ili mradi kwamba umejua unaweka unatupa hii kitabu kwenye shelf alafu maisha yanaendelea. Kwamba umejua sasa unajitahidi katika maisha yako ya kila siku, kila unachokifanya unakifanya kitaalamu. Nawaambiaga ndani ya mwaka mmoja ukiwa kama traditional dada utakuwa mtu ambaye unaenda ngazi ya juu. Lazima upande kutoka level ya traditional uende kwenye ngazi ya smart dada. Why? Kwa sababu hii utakuwa umeifanyia mazoezi, utakuwa umepractice ukiwa kazini, hufanyi kazi zako kienyeji, unazifanya kiweledi, kitaalamu. Bosi wako ata notice tu, atajua huyu sio dada wa kawaida. Okay? Na kama we ni smart dada, unasema ndani ya mwaka mmoja mimi nataka nilipwe kama professional. Una apply kanuni ni hiyo hiyo kwamba utajitahidi unapokuwa kazini ukiwa kama smart, unachukua maarifa haya tuliyoweka humu unayafanyia kazi wakati uko kazini katika kipindi cha mwaka mmoja, kwa sababu kila kitu kinahitaji time. Hakuna kitu ambacho, yani hakuna utaalamu utaupata bila muda. Yaani huwezi ukasoma tu kitabu alafu ukasema mi tayari ni professional. Hiyo tutadanganyana. Kila utaalamu unahitaji time. Chochote ambacho umesoma, sijui sheria ulihitaji kusoma miaka 3, sijui 4. Unahitaji kusoma housekeeping, wengine wanasoma miezi 6, wengine wanasoma mwaka. Unahitaji sijui kusoma anything, anything, hata watoto tu unahitaji miezi 9 akae tumboni ndio umzae. Kwa hiyo inahitaji kweli watu ambao wanataka kuwa bora. Mi mwenyewe nasoma, nahitaji muda na natumia muda kujifunza kuwa mtaalamu wa kuweza kuwaongoza wasichana vizuri, wadada ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji time. Kitabu shilingi ngapi madamu? Hiki kwa watu ambao wako ndani ya mradi wetu wanapata asilimia 50 off au ofa, kwa hiyo ni 50,000 wanalipia, ila kama haupo kwenye mradi wetu utalipia 100,000. Why? Kwa sababu huu ni mtaala, ni research yetu ya miaka 15 ya waajiri wanachokitaka. Kwa hiyo tunakurahisishia kukupa madini au mbinu au nyenzo au siri ya mahitaji ya watu sokoni. Kwa hiyo hii utaichukua kwa 100,000, lakini ndani ya muda mfupi itaanza kukuzalishia mshahara mkubwa sana wa, kama nilivyosema, kwenye 150,000 basic knowledge ile unapata kazi kwetu, lakini ukitaka kwenda 300,000, 500,000 unahitaji ufanye jambo. Kwa hiyo ukiwa na haya maarifa, kwenda kwenye mshahara wa 300,000, 500,000 ni rahisi kabisa, kama nilivyosema, kama nilivyoelezea. Kwa hiyo ukiangalia kwa mahesabu hayo kwamba ni 100,000, lakini itakuja kukuzalishia hela nyingi mno. Ukiwa unalipwa 300,000 tatu kwa mwezi, that is a big money, ni hela nyingi. Lakini pia mimi nataka mtu ambaye anaweza kuinvest, anaweza kuwekeza kwenye maarifa. Okay, tunataka hela tu za bure bure tu za bure bure. No, wekeza, toa hela yako kidogo ambayo imechangamka changamka, upate kitu ambacho hata utakapokaa na huu mtaala unasema unajua hizi ni hela, eh? Hizi ni hela. Kwa hiyo unaiheshimu haya mawazo tuliyokupa huku unayafanyia kazi ili nini, ndani ya kipindi kifupi unapanda daraja. Kwa hiyo utakuwa unaingiza hela zako za kutosha tu nyingi. Okay, nataka housemaid awe mrefu mweusi na makalio kiasi, mshahara natoa sijui ulikuwa unamaanisha 20,000 au unamaanisha 200,000, lakini kwa hizo sifa ulizozitoa wewe utakuwa ni mshenzi mmoja muuni ambaye unatafuta mwanamke, na sisi hapa kwetu hatufanyi hiyo biashara. Hiyo biashara ya ngono sio hapa, nenda huko kwenye madanguro yako, madanguro maalumu ambayo wanawake wapo wanafanya hizo biashara. Hapa ni kwenye mradi ambao unatoa watu ambao wanakuja kufanya kazi za malezi, mapishi na usafi. Sasa sijaelewa makalio yake yanahusianaje katika kazi za kupika, kazi za usafi na kazi za kulea watoto. Kwa hiyo ni dalili tu kwamba we ni mtu ambaye unatafuta kitu kingine, na ndio maana hata wasichana wetu wanaokuja hapa tunawaambia sisi hapa hatudili na wasichana wanaoenda kudanga. Okay? Hatutaki kabisa wadada ambao wanajifanya wanakuja kwenye kazi za ndani, kumbe wanakuja kutafuta mabwana. Wakifika huko ni kuvaa vaa vitu vya ovyo ovyo kwa ajili ya kuwatega waume za watu. Hatufanyi hiyo biashara sisi, hatudili kabisa na hivyo vitu. Kwa hiyo nenda katafute sehemu nyingine huko ambako nyinyi mnajuana huko. Alete mvuto kwenye nyumba. Yaani wewe mkeo hana mvuto kwenye nyumba au? Sijaelewa. Unataka dada wa kazi mwenye makalio makubwa alete mvuto kwenye nyumba kweli? Yaani wewe ni mtu ambaye unajitambua kweli? Anyway, huo ni upumbavu ambao naomba tafadhali ishie hapo, kwa sababu otherwise nakulima block, kwa sababu naona unaniletea energy ambazo sio mambo yetu. Okay? Hii kali. Kali wapi? Huyo ni malaya tu, hana lolote. Hakuna kitu kama hicho. Yaani hapa kwetu utafuti dada kwa shepu yake, sijui kwa rangi yake, kwa kabila lake. Yaani hapa kwetu kitu kimoja tu ambacho ni very sensitive ni dini, kwa sababu kuna watu ambao wako sensitive na mambo ya dini, imani. Lakini sijui kabila, sijui makalio, sijui sura, sijui shepu, hapana, hatufanyi hicho kitu hata siku moja. Unataka dada kwa ajili ya kuperform majukumu, sio kwa ajili ya kuja kuonyesha sura, shepu au kitu kingine chochote ambacho hakihusiani na kazi. Nikichukua kitabu mtajua vipi kama nilikuwa na practice? Atakayesema ni bosi wako. Sasa kama ulikuwa upractice, si bosi wako, kwa sababu hapo ni swala la kazi. Wewe unataka sisi tutumie maajabu gani ya kujua? Wewe ndio bosi wako aseme kwamba je, umefanya kazi kwa level za kitaalamu? Kwa sababu tunapima kwa hayo tuliyokuelekeza. Unatakiwa ufanye kazi kitaalam. Kama ni kupika, upike kitaalam, na tumekuelekeza namna ya kuweza kujifunza mapishi, kuongeza skills zako kwenye mapishi, okay, kwenye malezi ya watoto. Kwa hiyo tutakupima kwa vitu vile vile ambavyo tumeviweka huku. Bosi wako ndio tutakayemuuliza, ehe, atatupa, atakurate wewe kwenye mapishi unafanyaje, ehe, kwenye malezi unafanyaje, kwenye masuala ya usafi unafanyaje. Tunapata jibu kama una apply au apply. Sasa usije ukanunua alafu mwongozo ukauweka kwenye begi au kabatini ukatarajia mwaka ukiisha utasema ah, nilikuwa na mwongozo wenu, kwa hiyo mi sasa hivi ni smart dada, au nilikuwa nini, sasa hivi ni professional. Hapana, bosi wako ndio huyo huyo ambaye atakuwa anatupa ushahidi kwamba unakwendaje kwendaje. Haya, mimi nafikiri natarajia kumaliza live ya leo. Kwa hiyo nachotaka tu kusisitiza ni kwamba mnaokuja kwenye kazi mnakuja kwa ajili ya kutaka pesa, lakini pesa zinapatikana kwa ujuzi. Kwa hiyo inabidi ujenge ujuzi. Kama unataka pesa, jenga ujuzi. Na ujuzi haujengwi siku moja. Ujuzi kama umesomea kitu chochote, uzuri, mfano mzuri ni nyie ambao mmeenda shule mkasoma taaluma ambazo mmekuja nazo mtaani hazihitajiki. Hazihitajiki. Mimi nimesoma sheria, lakini umeingia mtaani hujapata kazi yako ya sheria. Jiulize, ulitumia shilingi ngapi kusoma sheria na ulitumia muda gani kuwa mtaalamu wa sheria? Ina maana ulitumia pesa, that is money ambayo lazima utoe upate mwongozo, lakini ulitumia muda pia ambao ulitumia miaka. So uhakika wa kwetu ni kwamba hauchukui huu mwongozo wetu Hautauchukua alafu ukaanza kubahatisha. Huu ni mwongozo wa uhakika ambao utakusaidia kupandisha thamani kuanzia pale pale ulipo unapoanza kazi. Kwa hiyo utakuwa unalipwa, na wengine huwa wanaongezwa mishahara kabla hata hawajamaliza mikataba yao. Yaani unaweza ukakutana na bosi tu, ukifanya vizuri, hakuna bosi ambaye atakubali kukuachia. Niliwaambia jana kwamba mlazimishe bosi wako akulipe vizuri, sio kwa sababu ya kutumia mabavu au jeuri, kwa sababu ya ubora wa kazi zako. Mimi hapa ni mfano, nawalazimisha watu wengi au mabosi hao, si wana familia zao, si wanahitaji huduma nzuri. Mimi kama mnavyosikia mafundisho ninayofundisha ni mafundisho ambayo mtu yoyote ambaye anataka dada mzuri nyumbani kwake hawezi kuacha kusikiliza, kwa sababu anataka dada mwaminifu, dada ambaye ni mwadilifu, mchapakazi, mwenye hofu ya Mungu. Na mimi hapo hapo ndipo niliposhikilia. Na dada akifanya uzembe, akifanya ujinga, yani mimi sicheki naye hata dakika moja, sipepesi macho. Na wengi wanajuaga, wanasema huyu Joyce Kiria anatetea sana mabosi, anatetea sasa mabosi. Sasa hizo ndio mbinu zangu hizo, natetea mabosi kwa sababu mabosi ndio wanaotupa hela. Lazima tuwasikilize wao, lazima tuwape attention wao. Wewe unaenda kazini kwa bosi wako unashindwa kumpa attention, unashindwa kumsikiliza, unashindwa kufanya majukumu yake vile anavyotaka yeye. Wewe nani atakupa hela? Nani atakupa hela? Hela anakupa bosi wako. Kwa hiyo kama mimi namnyenyekea huyo bosi wako ambaye amenilipa kwa ajili ya kukuunganisha wewe na yeye ukamfanyie kazi zake, wewe kitu gani kinakushinda kumnyenyekea? Kitu gani kinakushinda kufanya kazi zake kwa bidii? Kwa hiyo mimi siwafundishi matango pori, nawafundisha vitu ambavyo mimi ndio maisha yangu na practice. Mkiona nawasikiliza hawa mabosi kwa unyenyekevu mkubwa na kuhakikisha ninajua matatizo yao, nawaambia haya yote niliyoandika huku ni mahitaji ya mabosi, sio mahitaji ya wadada. Wewe unachohitaji ni pesa. Ili upate hela, nimeshakupa mbinu na siri za hawa mabosi wanataka nini, na mengi ninayaongea. Ukinisikiliza kwenye content zangu yote ninayoambia, yote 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 ninayowafundisha ni mambo ambayo mimi nimejifunza, nimewategea sikio vizuri, nikawadadisi hao mabosi wanapenda nini, wanataka nini. Sasa wakinisikiliza, ndugu yangu, hata kama mtu anipendi, anakuja tu anasema, mimi jamani, naomba tu nikachukue dada pale kwa Kiria. Anakuja na analipa hela nzuri tu iliyochangamka. Kwa nini? Kwa sababu nimempa kitu roho yake inataka. Kwa hiyo wewe unataka pesa, lakini eti unataka tu ukae nyumbani kwa mtu uexist tu, yani upo upo tu, kazi zake hazifanyiki vizuri, hana furaha na nyumbani kwake, humpi amani nyumbani kwake, alafu unataka mwisho wa mwezi akupe hela. Nani alikudanganya? Hakuna. Wewe unapokuwa nyumbani kwa mtu hakikisha yani huyo unaweka alama ambayo hata kaa kusahau. Watakuja wadada na wadada atasema hapa bwana alikuwepo dada fulani. Kuna watu hawajawahi kusahau wadada wao. Kwa nini? Namna walivyowatendea wema, namna walivyoishi nao vizuri, namna walivyolea watoto wao vizuri. Okay? Kwa hiyo hizo ndio mbinu, ndugu zanguni, mbinu za mafanikio. Unataka hela, wekeza kwenye ujuzi. Achana kabisa na mambo ya kutaka kurukia mshahara mkubwa wakati hujawekeza kwenye ujuzi wowote. Kazi unafanya kikawaida, alafu unataka ulipwe zaidi. Hakuna, huwezi. Kwa hiyo wale ambao mnakimbilia, jamani, nakuja nataka, lakini mimi ni smart dada. Smart dada sio sura yako wala cheti chako ulichosoma taaluma nyingine. Smart, hicho cheti hakitaosha vyombo, hakishiki watoto wala hakifanyi full home management. Watu sasa hivi wametoka kwenye kuchukua wadada tu ambao wanakaa kuosha vyombo, kupika, kufua. Wanataka pia akili ambayo inaweza ikasimamia nyumba vizuri. Okay? Kwa hiyo ili uweze kufanya hivyo lazima uongeze maarifa, lazima uchaji, akili yako lazima ifanye kazi. Huwezi ukawa meneja mzuri wa nyumba ya mtu ikiwa we mwenyewe huna thamani ambayo unaitoa au unaongeza kichwani. Okay? Ili uweze kutoa thamani inabidi uongeze kitu, uongeze madini. Ndio maana yani hata neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na kwa kuwa umeyakataa maarifa, Mungu anasema na yeye atakukataa wewe na kizazi chako. Yaani unajua ukiwa tu ni mtu ambaye ni mbumbumbu, huna akili, hujielewi, hujitambui, Mungu anasema anakukataa, maana sasa haujui Kanuni zake huzijui, umekataa maarifa, umekataa kujifunza mbinu, njia za mafanikio hutaki. Kasha kuwekea kila kitu. Hizi kanuni zote sisi tunazoelekeza ni kanuni ambazo ziko kwenye Biblia. Ni kanuni ambazo ziko, Yesu mwenyewe alisema ukitaka kuwa mkubwa tumikia watu. Kwa hiyo utawatumikiaje watu wakati we mwenyewe hauna maarifa, hujui watu wanahitaji nini? Unataka kuwa mkubwa, tumikia watu. Haya, sisi tumekuwekea hapa mambo ambayo hawa watu wanataka kwa sasa hivi, kwa dunia ya leo, kuhusu soko la kazi za nyumbani, watu wanahitaji mambo haya tuliyowawekea humu, ambayo ni dada wa kisasa, dada wa kisasa ambaye ana akili, ana uwezo wa kumanage nyumba, sio yule dada ambaye anatarajia mama mwenye nyumba yuko hapo, mtashinda wote kama zamani. Hapana, sasa hivi wamama ni wafanyabiashara, wababa ni wafanyabiashara. Kwa hiyo mtu anataka apate dada ambaye ataweza kumanage nyumba yake, ameneji watoto wake, asimamie kila kitu. Sasa yuko tayari kukulipa vizuri, lakini wewe umeshajiandaa kuweza kufanya hiyo home management? Achana na mpuuzi huyo bwana we. Kuna watu wengine wako hapo tu wanataka wakupoteze. Nimesema sijibu, jana nilisema sijibu wajinga tena, wapumbavu sina muda nao. Kwa hiyo hata usipoteze muda wako, tuendelee na kazi. Kwa hiyo kama unataka kuwa mkubwa, unataka kufanikiwa, make sure una invest, unawekeza. Neno la Mungu linasema kwa mapato yako yote tafuta maarifa. Kwa mapato yako yote, yaani kama una hela, hizo hela neno la Mungu linakuelekeza tafuta nazo maarifa. Sio nenda kanunue mawigi, nenda kanunue nguo, nenda sijui kaweke kucha, nenda kaweke nini. Kwanza hapa maarifa kwanza. Ukiweka maarifa hapa, maana yake utaweza sasa kuyatumia yale maarifa kuendelea kuzalisha zaidi. Kwa hiyo tumeambiwa watu wangu wanaangamizwa wakosa maarifa, na kwa sababu tumeyakataa maarifa na Mungu naye anatukataa. Lakini pia tukashauriwa kwa mapato yetu yote, yaani pale ambapo unakuwa na hela ambayo uitamani uende Kariakoo ukafanye shopping ya nguo, Biblia inakwambia nenda kanunue maarifa, chukua mwongozo ambao utakusaidia. Okay? Chukua maarifa ambayo yatakusaidia ili uweze kubadilisha maisha yako. Okay? Maisha yako uweze kuyabadilisha kwa kutumia, yani bila kutumia akili. Mungu ametupa nyenzo kubwa sana, ni akili. Lakini bila hiyo akili kuiongezea maarifa huwezi kuitumia. Na ndio maana watu wengi unakuta wanazunguka kwenye mnyororo wa umaskini ambao yani wanazungukiaga hapo hapo, wanazunguka hapo hapo. Okay? Haya, kwa hiyo jamani, mimi nawakaribisha wale ambao wanataka kuja kufanya kazi na sisi, lakini hatutaki janja janja, hatutaki longolongo. Sisi taasisi yetu tunaijenga kwa misingi ya neno la Mungu. Kwa hiyo unakuja huku uje umenyooka. Okay? Uje umenyooka, kwa sababu hapa bwana ni mwendo wa kijeshi. Hapa tunakufundisha kazi. Hapa tunakufundisha nidhamu, tunakufundisha maadili. Kama wazazi wako hawakukufunza maadili, nidhamu, heshima, sisi tuko hapa. Mungu ametuleta hapa kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo kama uko tayari kusaidika, tunakukaribisha. Lakini kama bado unataka kuendeleza tabia chafu ulizolelewa nazo za uongo, za udokozi, wizi, na roho mbaya mbaya tu, huku usije. Usije kabisa, kwa sababu utadhalilika. Ya sisi huku kama unavyoona tunafanya content. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye hujengi brand yako nzuri, utajenga brand mbaya. Ya kama hauna dhamira ya kulinda brand yako, kuchunga brand yako, kujenga jina zuri kwenye jamii yako ili uweze kufanikiwa. Unafanikiwa kujenga brand nzuri, kujenga jina zuri, na jina zuri linabebwa na sifa njema. Sifa njema ni hizo kwamba lazima uwe ni mkweli, uwe ni mwaminifu, uwe ni mwadilifu, uwe ni mchapakazi. Hizo ndio sifa ambazo Mungu ametuhakikishia. Ukiwa nazo unatoboa popote pale utakapokwenda. Ukiwa na hizo sifa lazima ufanikiwe. Kwa hiyo sisi hao ndio watu ambao tunataka kudili nao.
Sio kila mtu. Mm-mm. Ni watu wachache ambao wamejitambua na wanampenda Mungu na wana hofu ya Mungu, ambao wako tayari kuja kutoa huduma nzuri katika familia za watu, wakijua kabisa lile ni daraja la kufika katika ndoto zao kubwa, kwa sababu Mungu amesema tuwe waaminifu katika madogo ili aweze kutubariki katika makubwa. Sasa kama wewe hutaki kubarikiwa katika madogo, hutaki kuwa mwaminifu katika madogo ili uweze kubarikiwa, hapa usikanyage. Sisi tutalinda huo uaminifu wetu. Yaani sisi ni tumemhakikishia Mungu kwamba tutakuwa waaminifu katika madogo kwa sababu tunataka utufungulie milango zaidi, tunataka utubariki. Sasa wewe ukitaka kuja kuvuruga, wewe ndio utajivuruga mwenyewe. Wewe ndio utakayejivuruga mwenyewe. Okay? Haya, mimi nimemaliza. Karibuni sana. Muwe na jioni njema. Tukutane tena kesho. Kesho kwenye live, lakini kwa maana ya mdada wa 50,000 huku tulishasahau. Kwanza hatujawahi kuwa na wadada wa 50,000 toka tumeanza mradi wetu. Tulianza na level ya 100,000. Wakati tunaanza huu mradi kwa mara ya kwanza miaka 15 iliyopita, mshahara wa kwanza tulioanza nao ulikuwa ni 100,000. Kwa hiyo ilikuwa mtu akija akisema jamani, mimi nataka dada wa 90,000 au 80,000, tunamwambia kwetu huwezi kupata. Kwa hiyo tuna level pia ambayo tuna watu tunaodili nao. Unajua huwezi kumhudumia kila mtu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unahitaji dada 50,000 au 100,000, kwa sababu sasa hivi hata 100,000 hatuna. 100,000 tumeshaiondoa, sasa hivi tuko 150,000, 300,000, 500,000. Kwa hiyo kama sio mtu ambaye una afford, no, haina shida. Nafikiri unaweza kupata hao wadada wa 50,000 sehemu zingine. Kwa hapa kwetu ni kuanzia 150,000, 150,000, 300,000 na 500,000. Yeah. Tunataka kuhudumia watu fulani ambao wanaweza kutulipa vizuri, lakini ndio maana na mimi nasisitiza sana, lazima tuwape huduma nzuri. Wewe huwezi ukataka mtu akulipe vizuri alafu wewe humpi huduma nzuri. Hicho kitu sio fair, wala hakiko sawa, wala sio, yani hakina baraka. Kwa hiyo tunataka wadada ambao wanataka kulipwa zaidi, wako tayari kulipwa hela nzuri, lakini na wenyewe waende wakatoe huduma nzuri. Okay? Haya, kwa hiyo na imani tumepata maarifa. Mi video zangu zimejaa maarifa. Ni video ambazo zinamuinua mtu, zinamfungua mtu, zinamsaidia mtu, zinampa mtu hatua. Najua mimi natafuta kazi yoyote ila nina mtoto. Okay, una mtoto. Kwa hiyo sasa kama una mtoto, unataka kuja na mtoto kazini au ni nini? Sijaelewa. Maana kwenye kazi hizi huwezi kuja na mtoto wako. Na ndio maana nawaambiaga wadada wale ambao wako bado hawajapata watoto, nawaambia jitahidi kutengeneza mazingira yako mapema, yani kabla hujapata watoto, ili by the time unakuwa na mtoto una biashara yako. Kwa sababu kama mimi nina watoto lakini na biashara yangu, na watoto na bado nazaa, lakini sitafuti kazi. Nina biashara ambayo tayari na inaweza kuendesha maisha yangu. Kwa hiyo nawashauri wadada sana, jenga karia mapema, tafuta mtaji mapema, anzisha biashara mapema, ili unapoanza kuja kuanza maisha ya majukumu, unapozaa mtoto uweze kuwa na biashara ambayo unaweza kuifanya wakati ukiwa na mtoto. Na sasa hivi kufanya biashara ni rahisi, unaweza kufanyia biashara hata nyumbani. Mimi mwenyewe nafanyia biashara nyumbani. Okay, nalea watoto wangu lakini nafanya biashara nikiwa nyumbani hivyo. Kwa hiyo sasa ukisema nina mtoto unataka kazi yoyote, Sijui, nafikiri kuna puzzle imekuja hapa, natakiwa nifanyeje? Anasema ni dragi hii piece kwenye sehemu yake ili iweze kufunguka, lakini naona inanikatalia. Kwa hiyo sijajua kama ndio tayari nishatoka hewani. Jamani, inanigomea sasa hivi, imekubali. Mi na mtaji wa moja mbili tatu, moja mbili tatu, wa milioni 1, nashindwa nifanyeje? E, utashindwa sasa, si kwa sababu hujui, yaani hujui, ndio hicho nilikuwa nasema kwamba kuna mtu ambaye anataka kuja kufanya kazi za ndani alipwe mshahara wa 500,000 wakati hajui ili ulipwe 500,000 unatakiwa kufanyaje. Yaani kuna wale wanaolipwa 500,000 kuna vitu wanajua ambavyo wewe hujui, au hata 300,000, eh? Kuna mtu ambaye anajua jinsi ya kufanya kazi tofauti na wewe ambaye unalipwa 50,000, okay? Dada, si unalipwa 50,000, si unalipwa laki. Wenzako wanaolipwa zaidi, kuna vitu wanavijua, kuna vitu wanavijua. Kwa hiyo wewe una milioni 1 lakini hujui ufanye nini. Sio maajabu, sio yani, sio kitu cha ajabu. Hujui kwa sababu we mwenyewe hujawekeza. Yani una pesa ambayo unaweza ukaitupa hiyo milioni 1 yako, unaweza ukaichoma moto, unaweza ukaichoma kiberiti kwa kuanzisha biashara ambayo huijui. We mtu tu kakwambia, sasa hivi anzisha biashara ya chakula au anzisha sijui biashara ya nguo au anzisha ah. Wewe inabidi ujue, sio watu wakwambie. Sasa sisi hatuwekezi. Ukiambiwa chukua kwa mfano hii maendeleo ni mimi, hii ni ramani ya maisha yangu ambayo imenitoa kwenye kazi za ndani mpaka hapa nimefika, eh. Kwa hiyo kuna madini mengi sana humu, okay? Na hii ramani mi naitoa kwa shilingi 100,000 tu, lakini itamsaidia mtu uhakika wa kujua natoka hatua gani na kwenda ipi na kwenda ipi na kwenda ipi mpaka nafika. Why? Kwa sababu mi nimepita, mimi sipigi story, sisomi kitabu alafu nikakwambia nenda kafanye 1 2 3 4. Mimi am here, yani ni dada wa kazi mstaafu, ni mtu ambaye nilitoka zero up to hero hapa. Kwa hiyo nina wanasema authority au uhalali, nina uhalali wa kukuambia wewe unawezaje kutoka zero ukafika hero. Why? Kwa sababu ziko kanuni, ziko taratibu ambazo actually ni za Mungu. Mungu ameziweka, lakini huwa hatupendagi kwenda kuzisoma, kujifunza na kujua tuna na kuzifanyia kazi. Okay. Sasa wewe utatoka tu na milioni 1 yako hiyo, utakwenda kuweka sijui kuitupa sijui kwenye nini, utaambiwa chukua hiki, fanya biashara fulani inalipa, au nenda kalime matikiti, nenda sijui kafanyeje. Inabidi uinvesti kwanza kichwani. Sehemu ya kwanza ya kuwekeza, sisi wanawake, hilo ndio eneo tulilofeli kabisa, yaani kujifunza kuwekeza kwenye maarifa, kwenye kujifunza, yani ile kuwekeza kwenye akili, huwa tunaona kama tunapoteza muda. Hatupendi kusoma, okay? Hatupendi kujifunza, tunataka tu vitu vya haraka haraka, aidha upate bwana tu akuwezeshe maisha yako yaende, okay? Lakini ile kwamba uingie kwenye mchakato wa kujifunza, ujifunze jambo alafu uanze kulifanyia kazi, yale mafundisho uliyopata uanze kuyafanyia kazi. Hicho tunaonaga ni mambo ya kupoteza muda. Matokeo yake ndio hivyo, tunaishia kupoteza hela nyingi, okay? Hii ingekusaidia kuokoa hela nyingi na kujua biashara gani sasa sahihi ambayo unaweza ukaifanya na njia barabara ya uhakika ambayo unatakiwa kupita, ambayo mimi kama nilivyosema hiyo barabara sio yangu mimi ya Joyce Kiria, mimi nimeikopa kwenye neno la Mungu. Yaani ni kanuni za kimungu zote, hakuna hata moja ambayo yani ipo tu ina heng heng. Kanuni zote za mafanikio ziko kwenye neno la Mungu. So mimi kwa experience yangu, kwa kuzitumia hizo kanuni, nimeanza kutoka nilikotoka mpaka leo mahali nimefika. Mtu ambaye anataka kweli apate maarifa, aongeze awareness Ili aweze na yeye kupita kwenye barabara ya uhakika na kufata kanuni. Unajua kitu ambacho ni kanuni huwaga akibadiliki, unaweza kukiapply kokote. Wewe kwa biashara yako unayofanya ukaapply na ukafanikiwa, na mtu mwingine anayefanya biashara tofauti akaapply akafanikiwa. Why? Kwa sababu kanuni au principle huwa hazibadiliki, yaani ni sheria za kimungu hazibadiliki, sio kama za binadamu. Lakini sasa wanawake wengi hawapendagi kuwekeza kwenye akili. Wao wanataka tu waambiwe fungua duka la milioni 20 au milioni 50, nenda China. Anaenda duka siku 2 kafunga, nenda sijui fanya hivi hivyo. Kwa hiyo haya, umeona, kanunue kiwanja, eh? Kanunue kiwanja, yaani ndio hivyo, utachukua maushauri, maushauri, maushauri. Sasa hapo kwenye maushauri ndio sijui wewe mwenyewe yani wewe uko utakuwa upande gani? Maana utachukua ushauri, utachukua ushauri, mwisho utajikuta yani yote yameponyoka. Ndugu yangu, wekeza kwanza kwenye maarifa, na katika maarifa yoyote utakayoyapata, hakikisha hayo maarifa hayaendi nje ya misingi ya kimungu. Yani hiyo ndio siri. Mimi nikipata maarifa yoyote kabla sijayaamini lazima niyaratibishe kwanza kwenye neno la Mungu. Hii kanuni inasemaje? Kama inakinzana, mi nachukua ile ambayo inabaki kwenye neno, ndio nasimama nayo. Kama inaendana, then ndio naichukua na kwa ajili ya kuitumia. Kwa hiyo haya, unaambiwa ukanunue kiwanja. Haya, mimi sisemi chochote kwamba ukanunue kiwanja kafanyeje. Mi nachosema wekeza kwenye maarifa, maarifa yanalipa. Jifunze biashara, jifunze, yani pata uelewa. Ukipata uelewa, maisha ni marahisi sana. Unajua unaviona vitu na unajua kipi ufanye, kipi usifanye. Mimi nakuelewa sana dada, sijali watu wanasemaje kuhusu wewe. Eh, ndo hivyo, hiyo mi naijua kwa sababu sasa unajua mi mwenyewe najua Mungu ndo amenileta majira haya. Kwa hiyo kama amenileta majira haya, najua wako ambao wamewekwa kwa ajili ya mimi kuwapa mwanga, maana tumeambiwa tuwe mwanga, tuwe taa, tuwe nuru ya ulimwengu. So mimi siogopi, sihofii yoyote ambaye hanielewi, kwa sababu siko kwa ajili ya yeye kunielewa. Wanaonielewa wapo na watakuja. Ni sawa tu na mradi wa wadada hivi, hamuoni wadada kila siku wanakuja hapa hawakauki, eh? Kwa nini wanakuja? Kwa sababu hao ndio waliopangwa kuja kupita kwenye daraja ambalo Joyce Kiria analisimamia. Kwa hiyo mi siwezi kuwa na mashaka. Yeyote anayechukia achukie. Cha muhimu tu mimi ni kusema ukweli, ukweli mchungu ambao ni dawa, apotelea mbali. Wewe kasirika, kufa utajiju mwenyewe. Wadada wakubwa unapokea miaka 28. Eh, sasa miaka 28 ni mkubwa jamani, mmeanza yale mambo yenu ya uzee, eh? Miaka hapa ni 18 mpaka 35, 40, 45, yaani uwe tu na nguvu. Eh, hujaenda kulala mpaka saa hizi?
Huyu namuongezea nusu saa ya kazi. Nusu saa. Niangalia kama
Usimtesee mtoto.
Ongezea kidogo tuondoe hawa.
Haya, okay guys, I hope tumepata muda mzuri wa kujifunza. Kwa mtu ambaye ana nia ya kujifunza, mie najua kuna kitu atakuwa anakipata kwa ajili ya kuboresha maisha yako, and mimi Mungu atanibariki kwa njia zingine. Kama unakosea, kama nakukosea kwako zinapatikana kazi za ndani tu. Ndio, hapa ni kazi za ndani tu, nyingi ni za ndani, yani ni almost ni kazi za ndani tu, kwa sababu siwezi kukuambia kuna kazi nyingine ambazo hatuna uhakika nazo. Sasa kazi ambayo inakuja kwa mwaka mbili tatu, utasema hizo ni kazi, lakini tuna maelfu ya kazi kwa mwaka, kazi za ndani ambazo watu wanazitumia zinawavusha. Kwa hiyo mi nafikiri yani kazi nyingi kama sio zote tulizonazo ni za ndani, na hiyo nafikiri ndio strength kubwa, kwa sababu hata mi nilipita kwenye kazi za ndani. Kwanza mimi mwenyewe najivunia kwenye kazi za ndani kwa sababu ndio barabara niliyopita. Okay, na kwenye hizi kazi nyingine jamani, yani watu ni wezi, watu ni wadokozi, watu hawana uvumilivu. Unampeleka mtu kwenye kazi ya duka anaiba, unampeleka kwenye kazi sio ya biashara ya mtu anaiba. Yani mimi sina hata hamu na hizo kazi nyingine.
Kwa hiyo nimebaki kwenye kazi za ndani, ndio nazozipenda, ni kazi ambazo hazina vishawishi sana, kwa sababu uchezi na hela. Lakini kuna wale wanaotumwa pia sokoni. Ukiwa ni mtu ambaye unatumwa tumwa sokoni, basi unakuwa na vitamaa tamaa, vitu unanunua sijui vya 2,000 unasema vya 5,000, chenji urudishi, yani ili mradi tu wizi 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 wizi. Hizo tabia zimekuwa ni tabia zinazowakwamisha vijana wengi sana. Unaenda kule juu utuwekee tishu. Yeah. Kwa hiyo ndugu yangu ndio hivyo. Extension njoo DM nitakupa contact za mtu alioniweka. Njoo inbox nitakupa contact. Kazi za ndani zinalipa bwana, yaani kwa mwenye akili ndo anaelewa hicho kitu kabisa. Yaani ni waliosanuka kwamba kazi za ndani zinalipa. Unakula kwa bosi, unalala kwa bosi, huna bili, huna kodi, huna chochote. Ni bonge la kazi. Yaani tena na hivi sisi sasa tumekuja kuzipromoti sasa hivi zina malipo mazuri, tunawaelekeza, tunawafanyia na training. Ah, jamani, sijui mpewe nini, lakini kwa wale ambao wanaelewa wanatoboa. Yaani kazi za ndani ni kazi nzuri na hazijaanza leo. Nilikuwa nawaambia hizi kazi kwenye Biblia huko kina Yusufu alianza kwenye kazi za utumwani. Hizi ni kazi za kuanzia maisha, na Mungu anakujaribu kwenye madogo. Ukiwa mwaminifu kwenye madogo ndio anakupandisha. Okay. Dada kadhaa kwenye mkataba, mtu aje na akili timamu. Ah, sana hapa lazima waje na akili timamu, ndugu yangu. Yaani ni hivi, tutaelewana tu, kwa sababu uzuri ni kwamba sisi kazi zetu hatufanyii vichochoroni, haziishii ofisini. Hizi kazi sisi tunaziweka hapa mwa, tunazianika hapa mwa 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 mwa. Okay? Wachache ambao wanaweza kujifanya wajanja wajanja, tunaambia haya, beba huo mkataba, nenda nao. Kama unaenda mahakamani, kama unaenda polisi, nenda nao. Si ni mkataba tulisaini pamoja eh. Beba mkataba wako, tukutane mahakamani. Kwa hiyo uzuri ni kwamba hakuna tunachoficha, hakuna vitu tunavifanyia ofisini alafu sijui vingine sisi kila kitu kiko wazi. Ndugu, dhamana unaijua ndio. E, taratibu za kazi ulielekezwa vizuri ndio, mkataba ulisaini ndio. Haya, twende kazi. Kwa hata kama upo Moshi lazima mtu aje ofisini. Ah, kwa mabosi sio lazima waje ofisini, ila kwa wadada lazima ufike ofisini, sio tu uwe Moshi, yaani uwe mkoa wowote Tanzania. Hapa wadada wamekuja kutoka mikoa ya mbali huko Kagera huko mipakani karibia na Uganda, wanatoka wanakuja hapa Dar, wanatoka si Geita huko wanakuja hapa, wanatoka Mara karibia na Kenya wanakuja hapa. Kwa hiyo swala la kuja hapa hilo ni swala la msingi kabisa, kwa sababu hapa ndio tunajenga foundation. Msingi wetu unaanzia hapa, upate zile brush za training, uelewe tunafanya kazi kwa misingi gani, sisi tunasimamia maadili gani, taratibu zetu ni zipi, tukuangalie na vitabia vyako vile ambavyo tunaweza kuviona kwa ndani ya muda ambao tutakaa pamoja. Baada ya hapo ndio tutakupeleka kazini. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye tunamuunganisha kazi juu kwa juu, hatujawahi kufanya hivyo, na actually zamani tulikuwa tunakaa na wadada kituoni muda mchache, sasa hivi tumeongeza muda. Okay, dada alikuwa anaweza kuja hapa akaondoka hata siku hiyo hiyo, lakini sasa hivi lazima ukae, yani lazima ukae kwa kutulia. Kwa hiyo kama una haraka pia hapa usije, ila kama unamaanisha unataka kufanya kazi na unataka upate maelekezo kwa kina, uelewe, ili usije ukapoteza muda ukapoteza pesa, maana utakapokaa kazini tutakamata hela zako ambazo ni dhamana, ili ulinde mkataba ule mwaka mzima. Usipoweza kutoboa mwaka, ile pesa hutaipata kwa sababu bosi wako tutampa dada mwingine. Okay? Kwa hiyo sasa ni vizuri ukajifunza utaratibu zetu vizuri, ili unapokwenda kazini uende kwa heshima na adabu na taadhima, ufanye kazi zako kwa bidii. Mwaka ukiisha, uje uchukue kilicho chako, upate haki zako, uende na sisi tuwe tumebaki na yani tuwe tumetimiza ahadi ya mteja wetu tuliomwambia kwamba tunakupa dada wa kukaa mwaka mzima. Haya, nafikiri sasa Tutakuwa kwa kweli leo tumefanya nani za kutosha. Wapo waliojifunza, wapo walio pata uelewa, ufafanuzi na chochote kile ambacho umejifunza kwenye video ya leo. Nafikiri tuishie hapa.
Sasa.
Ukifika hapa kuna sehemu ya kukaa, kula ni juu ya nani? Mawasiliano, jinsi ya kufika. Okay, so hayo maswali of course, hapa unakula unalala, na ndio maana sisi ni wakali sana. Ukija hapa unakula, tunakuhudumia chakula, unalala, tunafanyia training, alafu unaenda huko kufanya upumbavu, hatucheki kabisa. Yaani hiyo ndio moja ya kitu ambacho sisi kinatukasirisha kwamba wewe unakuja hapa unatutumia kama jalala, alafu ukifika kazini badala ukafanye kazi kwa heshima na taadhima, unaenda kufanya upumbavu upumbavu. Ndio maana sisi huwa hatucheki kabisa kwenye hilo eneo. Ukishakuja ukaingia kwenye mradi wetu, tukaanza kukuhudumia kwa habari ya vyakula, kwa habari ya malazi, kwa habari ya training, alafu ushindwe kuheshimu mkataba wetu na kwenda kufanya kazi kwa kujiheshimu na kuheshimu ile kazi, hatutakubaliana. Okay, kwa hiyo kuna sehemu ambayo unafikia na kipindi chote ambacho unapata hizo training, unakula, unalala ni free, lakini lazima ufanye kazi ndani ya mwaka mmoja. Usipofanya kazi ya ndani yani mwaka, hapo tutaonana wabaya. Lazima ulipe gharama. Yaani usipoweza kukaa mwaka lazima utulipe, kwa sababu tumeinvest kwako, tumekutrain, tumekufacilitate, lazima ulipe. Okay? Mbona ujibu Tanzania? Sijaelewa Tanzania nini tena? Skola, unasema mbona sijibu kitu gani? Sijibu nini? Mawasiliano, namba zetu za simu ziko kwenye profaili yangu hapo. Mawasiliano ili uweze kuuliza zaidi maswali, upate ufafanuzi vizuri, ingia kwenye profaili yangu, kuna namba za simu ziko pale. Zile ni namba za ofisi, lakini unapiga simu mchana. Simu ni Jumatatu mpaka Jumamosi, alafu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mawasiliano rasmi ni simu, namba zetu za simu ziko kwenye profile. Haya, ndio hilo ulikuwa unasema mbona sijibu au? Ah, Tanzania tu au nchi nyingine? Hapana, hatudili na nchi nyingine yoyote, sisi tunadili na Tanzania. Hatuna mambo sio ya Uarabuni sio wapi wapi. Ah, sisi tunadili tu na Tanzania kwanza. Wafanyakazi wanatoka Tanzania wanafanya kazi hapa Tanzania. Kwa hiyo labda kama ni mgeni ambaye amekuja Tanzania anataka mfanyakazi sawa, lakini awe hapa hapa Tanzania, ila kwa kusema kwamba tunapeleka wadada nje ya nchi, sisi hatufanyi hivyo. Akitaka kuondoka hela irudishwe ili iweje? Nimetoka kuelezea hapo, dada akitaka kuondoka hela inarudishwaje yani? Hapana, hela hairudishwi. Dada akitaka kuondoka, yeye ile dhamana yake ndio itatumika ofisini kwa ajili ya wewe kupewa dada mwingine. Yaani sisi wewe ukishalipa huku, unachopewa ni dada mpaka mwaka uishe. Kwa hiyo huyo huyo dada akae mpaka mwaka au tutakubadilishia dada mwingine. Mavi ni ya mama yako, pumbavu wewe, ambaye hujalelewa vizuri. Uliniona na akili ulinizaa wewe, pumbavu mkubwa wewe. Unaonyesha tu na wewe jinsi ambavyo wazazi wako hawajakufunza adabu. Umekuja hapa kufanya nini sasa kama sina akili? Umbwa mkubwa nyie, ndio maana Yesu aliwaita mbwa na manguruwe. Jinga kweli wewe. Dajoi, kuna dogo yangu anatafuta kazi, mpe namba zetu, apige simu apewe maelekezo. Namba ziko hapo. Eh, ngoja ni mblock kwanza, nampa yeye time ya kuniangalia kuangalia Kuangalia peji yangu. Yaani wewe unaniambia sina akili na uko kwenye peji yangu. Wewe pimbi kweli yani. Ngoja nimtafute hapa nimpige block kwanza. Huyu hapa kenge huyu. Haya jamani, tutakutana kesho. Nikimaliza kumblock huyu mbuzi naondoka. Akafie mbali huko. Usiletee mi stress zako. Mna mastresi, yaani mna mastresi ya mahusiano, mna mastresi ya maisha magumu, mna mastresi matakataka, yaani mna mastresi. Msiniletee mastresi yenu bana, peleka upumbavu wako huko. Mie nataka Tanzania, ila kwa wageni walioko Tanzania. Yaani wewe ni kwa sababu nishachoka kufanya hii live sasa hivi, ngoja nikampumzishe mwanangu, ila ningekupa vidonge vyako vizuri tu ungeweza kujitambua, lakini sasa muda umeisha. Kama kesho utaniwahi kwenye live nikusaidie mawazo, maana si mnatakaga nini huko kwa hao wageni? Mnatakaga nini huko kwa hao wageni? Unataka kazi ila unataka kwa wageni, unataka kuolewa na mzungu? Njoo nikusafishe, wewe utaona ninavyojisafisha. Nyie mnaohangaishwa na kucha zangu, leteni nyuchi zenu niwasafishe, mtaona jinsi ninavyowasafisha vizuri. Pumbavu nyie. Wana stresi za vikoba ndugu yangu, bora hata umejua. Wana stresi za vikoba, wana stresi za mabwana, wana mastresi, yani wana mastresi haswa. Pumbavu zenu nyie, wajinga. Mlikuwa mnasubiria hapo mnyanyuke, wapumbavu wakubwa, mniletee mastresi yenu. Sasa mie hamnipati, wajinga wakubwa nyinyi. Njoo nikusafishe, utajua. Hizo bei, hizo kucha bei wazijua wapi? Ni mshahara wao. Pumbavu kabisa, wana stresi nakwambia. Kucha zangu ni mshahara wa mtu. Achana nao wajinga hao. Haya, kwaherini jamani. Kazi za kwenda na kurudi hatuna jamani, tuna kazi za kuishi kwa waajiri. Haya, mimi naenda zangu, nishawaaga sana. Sasa hivi naondoka nikapumzike zangu, nishajichokea. Amekomaa mama yako wewe, mbwa Jojo wewe. Mama yako ndio amekomaa, umesikia wewe? Mpuuzi mkubwa wewe, tena ngoja nikublock na wewe mjinga. Haya jamani, una maswali kuhusu huduma zetu? Chukua namba zetu kwenye profile, upige simu ofisini, utapata majibu. Mama, naomba mtaji. Mtaji muombe baba yako na mama yako, ndugu yangu. Mi mtaji nitautoa wapi? Mi nafanya kazi, mi mwenyewe mtaji sikupewa na mtu. Mtaji alinipa Mungu na wewe kakupa. Amekupa kazi, amekupa akili, nguvu, kafanye kazi. Acheni maisha ya ombaomba. Naomba mtaji, naomba mtaji. Mtaji si Mungu ameshakupa. Una akili, una nguvu, nenda kafanye kazi. Watanzania wengi mkoje? Mbona mnakuwaga na huu ujinga ujinga wa ombaomba? Umaskini umaskini tu. Naomba huo mtaji, naomba. Yani mmejaa kwenye mitandao kuzunguka kwenye mapeji ya watu huko kuombaomba. Kwa nini unaomba? Au mnaowaomba nao walianziaga maisha chini. Nenda kafanye kazi. Mungu amekupa nguvu, amekupa akili, kafanye kazi. Acha tabia za kuombaomba. Naomba mtaji. Wazazi wako mbona hawakutengenezea mtaji? Na wao ndio walipewa Mungu aliwapa maagizo kwamba mtu mwema huwaachia watoto wa watoto wake. Yaani mzazi wako alitakiwa aachie urithi wa jukuu, kwa hiyo akuachie wewe na watoto wako. Sasa kama wazazi wameshindwa, Tumia nguvu zako, nenda kafanye kazi. Acha ujinga wa kuombaomba, pita kwenye mitandao huko na kuombaomba, naomba mtaji. Mtaji unao ni nguvu zako. Kama ni mwanaume nenda kabebe zege, kama ni msichana njoo kafanye kazi za ndani. Acha ujinga. Haya, kwaherini. Kesho.